Naomba comment yako hapo chini utuambie ni nini sababu ya wewe kupanga mpaka sasa. Kumbuka hili sio jambo baya na sio jambo geni, ni jambo la kawaida sana, kwa sababu kila mtu ana sababu ya yeye kupanga, sawa. Kibaya ni kupanga bila kuwa na mipango, lakini kwa mtu ambaye ana mipango, kupanga ni sehemu ya kutimiza yale ambayo anatakiwa kuyafanya katika ulimwengu huu, lakini pia kuendelea kujitafuta kuhakikisha kwamba anaboresha maisha. Of course nimeamua kuja na hawa ambao wamepanga, tujaribu kuelezea kwa namna nyingine. Sio mtu aliyepanga yeyote yule pale hana pa kuishi, hana nyumba, hana mipango, hapana. Wapo ambao wana mipango, lakini sasa niko hapa kuhakikisha kwamba unatuambia wewe kwa nini umepanga. Je, wewe ni miongoni mwa wale ambao wamepanga wakiwa hawana mipango? Unasubiria zari au unasubiria baba afe urithi nyumba? Tuambie hapa. Mimi nimekuja hapa nikuletee jengo hili hapa lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala, ikiwa ni 2 in 1 naweza kusema, kwa sababu chumba kimoja kiko nje ya jengo hili hapa, kwa maana ndani tunapata vyumba viwili na nje kunakuwa kuna chumba kimoja. Mpangilio ni kawaida sana, na jengo hili hapa kwa ujumla lina mita 11.1 kwa upana na urefu mita 11.7. Haitofautiani sana, lakini kwa muonekano ni nzuri sana na linavutia kweli kweli, kwa sababu kuna picha za muonekano wa 3D huko, nafikiri utanielewa zaidi na utaenjoy kile ambacho nakizungumza hapa. Jengo lina jumla ya vyumba vitatu kama nilivyozungumza. Ukiingia ndani utakutana na sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, lakini pia kuna chumba kimoja ambacho ni self na chumba kimoja ambacho ni single kwa ndani. Sawa, vile vile kuna jiko na choo cha public. Sasa hichi choo cha public jamani, huwa ni kwa ajili ya yule ambaye anatumia chumba ambacho kina choo. Hichi sio choo cha wageni. Kumbuka hakuna kitu chochote kile pale ambacho ni special kwa ajili ya wageni kitakaa ndani ya nyumba yako, kwa sababu sio kila anayeingia kwenye nyumba yako ana nia njema na nyumba yako wewe. Kwa hiyo kama utahitaji choo kwa ajili ya wageni, hakikisha unakijenga nje ya jengo lako ili usije kuwapa nafasi watu kuisoma nyumba yako na kuelewa kila kinachofanyika ndani yako, kipi kiko wapi, kipi kinapatikana wapi. Hiyo ni hatari sana. Ninakupa tu kama ushauri, unaweza ukaichukua huu ukaachana nayo kwa sababu mjumbe hauawi. Vile vile ukiangalia kuna jengo hili hapa, nje kuna chumba kimoja ambacho ni self, kinajitegemea. Sasa hichi chumba unaweza ukaingia kwenye chumba hichi na kutoka bado ukarudi ndani kupitia mlango wa jikoni, na ndio maana tunaweza tukasema kwa ujumla ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, kwa sababu vyumba vyote vina connection na jengo kwa ujumla. Sawa. Na hili jengo ukitaka kulijenga wewe, andaa tofali zako za bloko 2500, lakini kama utatumia tofali za kuchoma utatumia tofali 8000 peke yake kukamilisha jengo hili hapa. Hizi tofali ni kwa upande wa boma, kwa sababu msingi huwa unategemea sana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana eneo ambalo unaenda kujenga. Sasa hizo huwa zinafanya takwimu zinatofautiana kidogo, au zinaweza zikashake na kukubadilikia. Kwa hiyo ni takwimu ambazo huwa hatuzitoi. Naamini kabisa kwamba inaweza ikakubadilikia baadaye ikaja ikawa ni changamoto. Sasa kwenye upande wa bati hapa juu, kwenye upande wa bati unakutana na jumla ya bati 72 za futi 10, kwa sababu hii jengo hili limetawaliwa na gable roof. Sometimes tunapunguza bati, hasa upande ambao bati itakiwa ifike mpaka mwisho, kwa sababu kunakuwa na gable roof ile inapunguza bati pia. Sawa, utakuja kutazama kwenye muonekano wa picha huko, utakuja kunielewa zaidi kwenye upande wa bati. Lakini pia mbao za kenchi zinazoenda juu hapa ni mbao 150. Kupitia vitu hivyo nilivyovitaja, unaweza ukakaa na ukapiga mahesabu yako kujua au kubaini ni kiasi gani cha pesa utatumia kukamilisha ujenzi huu. Mimi siwezi kukutajia kwamba utatumia shilingi ngapi kujenga jengo hili, kwa sababu ninajua gharama za ujenzi huwa hazifanani na kila eneo linakuwa na gharama yake, ila tu kwa taarifa hizi muhimu ambazo nakuwa ninakupa hapa, ninaamini unaweza ukafanya utafiti ukaweza kutafuta matilio haya, utayapata vipi, yatafika vipi site na yatatumika vipi. Baada ya hapo utakuja na majibu mwenyewe kwamba bwana, ujenzi huu nitachukua kiasi kadhaa, lakini pia majibu utakayoyapata mwenyewe utakuja kujua kwamba ujenzi huu ninauweza au ujenzi huu siuwezi, nisubirie kwanza. Bado yote yanawezekana. Sasa muhimu zaidi, sawa, kama unapokuwa unatazama video hizi hakikisha una subscribe, kwa sababu video nyingi tunaenda kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano TikTok pia kulikuwa kuna sheria kidogo zinatuzuia kuupload video ndefu, lakini sasa hivi tumeweza kuruhusiwa. Kwa hiyo watu ambao mpo TikTok pia make sure mnatufollow na mnaweka notification zenu on, data iwe masaa 24, kwa sababu muda wote sisi tunakiwasha. Lakini pia YouTube videos zinaendelea kuhappen huko, na of course tunashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkisupport sana, videos zinatazamwa kweli kweli, na sio makusudi au sio ujanja wetu, hapana.
Ni of course mmeamua kutusupport, lakini pia Mungu anasaidia na tunaamini katika hilo. Kwa hiyo tunakuomba uendelee kutusupport, lakini pia hakikisha una subscribe kwa sababu ni muhimu zaidi uweze kupata notification kila tunapokuwa tuna post video zetu. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakiona zile picha tunazipost labda Facebook au Instagram, wanazidownload wanaenda kujenga, na mwisho wa siku wanakuja na malalamiko kwamba bwana, mbona nimejenga imetokea tofauti na nilivyoiona hapa. Jamani, ile sio ramani, sawa? Ile ni sample ya floor plan na picha yake tunakuwekea pale. Ramani yenyewe lazima iwe na vipimo vinavyoonyesha jengo linajengwa vipi kuanzia ndani na nje ya jengo, vipimo vyake. Sio tu vipimo vya nje na ndani, kwa maana chumba kina ukubwa gani na vitu vingine kama hivyo, sawa? Madirisha yana ukubwa gani, milango ina ukubwa gani, pia jengo lina kimo kiasi gani, lakini pia angle pitch ya bati iko vipi, sawa? Wewe unaweza kuwa unatazama bati, unatazama jengo kwa macho hivi, lakini vipimo vya bati huwezi jua bati lina configuration zipi, mpaka limekaa vipi, sawa? Vipimo vyake viko vipi? Haya, jengo lina kimo kiasi gani, msingi uko vipi, hizi nguzo ziko vipi? Yaani kwa ujumla, kwa sometimes tumekuja tunapokea malalamiko kwamba bwana, mtu alijenga imetokea hivi, imetokea hivi, na kama unavyojua ujenzi ni uwekezaji wa pesa ambazo hazirudi. Sasa unajikuta mtu amepata hasara kubwa sana na bado anaendelea kuleta lawama. Kwa hiyo mimi nije niwaambie na nilitangaze hili ni kwamba sitahusika au hatutahusika kwa lolote lile pale. Ikiwa wewe umedownload picha umeenda kujenga, basi kwenye malalamiko tunaomba usitupigie simu. Wewe mchukue fundi wako, kama utaenda kumshtaki utampeleka kokote, basi mtajua wenyewe, kwa sababu nimechoka kuwa nasuluhisha matatizo kama haya. Kwa wewe ambaye unahitaji ramani, basi namba ya simu ni hiyo hapo. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.